Shalom. Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo popote pale unaponisikia. Na kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na familia ya waonaji, basi subscribe channel yetu, subscribe ili uweze kujiunga, lakini pia share. Sisi ni watu ambao tuna share upendo, share na jirani yako, share na nani na nani. Ndivyo tunavyozidi kufanya familia ya waonaji kubwa kwa namna hiyo. So Mungu akubariki kama unavyofanya hivyo. Kwa majina yangu naitwa Seer Grace Mchomba. Niko hapa na dada yangu amepiga usingizi. Ningewaonyesha lakini amelala hapa. Hata hapa nimemwegemea yeye. Tupo kwenye mazingira hapa ya kanisani. Kuna sehemu nzuri sana kama ka garden kazuri kama unavyoona hapa nyuma yangu. Kwa hiyo ni sehemu nzuri tu hapa. Kasema why not? Let me talk to you. Sijaongea na nyinyi almost 4 days. Ningetakiwa kuonana na nyinyi almost kitu kama on Sunday. Yeah. Kuna neno ambalo nataka kuongea na mtu siku ya leo. Naweza ikamtia moyo mtu. Ndio maana tuko mazingira haya ya kirafiki kabisa. Nimewaweka ndani sana, yani mpaka naona mnapata joto. Ehe. Nikaamua sasa hebu ngoja. Ehe, sasa wanasia tuwapeleke hata nje mpate upepo. It's jokes, lakini kuna neno ambalo nataka niongee na mtu. Lakini pia nina mafunuo kadhaa tena ya kuongea na angels, lakini pia na mambo mengine ya mambo ya kiroho. Hapa dadangu tu akitikisika tu kidogo. Kuegesha kwetu kote kunaishia hapo, lakini kuna mtu anataka nimtie moyo. Endelea kumtumikia Mungu. Sawa? Unachokifanya hata kwa udogo ulio, yani kwa kidogo ambacho unakifanya, wewe endelea. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna changamoto kubwa sana ya kutumiwa katika umri mdogo. Kutumiwa na Mungu. Especially kwenye fields ambazo utakuta watu wengi wanazoeleka, wanatakiwa wawe watu wazima, wawe na umri ulioenda. Umeona? It's a bit challenging at some point. Kwenye field ambazo watu wanatazamia watu wazima, kwa sababu wameshakuwa kuona watu wazee, watu wa alafu wanamuona binti mdogo. Ambaye yani hata hivyo anaongea kama anatafuna maneno. Ataniambia nini huyu mimi? Mimi najua kila kitu, najua yani hivyo umeona? Ana nini cha kunipa huyu? Ana kitu gani ambacho atakanifundisha ambacho mimi sijawahi kusikia? Kuna shule hapo, nimesema hapo kuna shule ya waonaji na washauri. Kuna watu wanajiuliza, tulisema inaanza Oktoba, Oktoba tarehe 2 hadi tarehe 4. Kuna wengine wanajiuliza, wewe huyu binti ana kitu gani ambacho cha kunifundisha mimi? Mbona mimi ana kitu gani? Kwanza mimi natakiwa kumfundisha yeye. Ona kwanza. Kichwa chake kama nazi. Wanafamilia wasia watajua hiyo kichwa chako kama nazi inatoka wapi. Asisahau mpaka leo. Lakini ananiambia ona kwanza. Meno yake yamekaa hivi. Ona kwanza hata anavungia, hata hajui kuongea, hajui kupangilia maneno. Kama Yeremia. Anakuambia mimi mbona mtoto tu, sijui kusema. Ni kweli sijui. Siwezi nikajibamba kama najua kati sijui. Sijui kupangilia maneno yaonekane ya kitumishi kama watu ambavyo wana expect namna hivyo. Nianze kunguruma hapa na sauti ili nionekane kweli mama mtumishi. Sina hivyo vyote.
Ni kweli kama Yeremia kweli, naambia bwana ni mtoto bado. Mimi unaniita kwenye field kukaa sehemu afu niambie watu ambao kwenye church industry wamekwepo, wameshapanda makanisa na makanisa, wamesha nini, alafu kabinti kadogo ka Grace aseme kuna shule ya waonaji na washauri, niende nikamsikilize, nani cha kuniambia? Umeona? So challenges kama hizo zipo, na mimi huwa nasikiliza, yani nasikilizishwa kabisa how people are talking kabisa, naambiwa hivyo, mimi sina cha kujibu. Sasa nijibuje? Lakini neno nililopata out of that, nikajua kabisa kuna other people ambao wanapitia situation kama hizo, wanarudi nyuma. Mimi huwezi kurudisha nyuma kwa unachokiongea. Kwa hiyo let me come here in front kuwatia moyo watu ambao wanatumiwa na Mungu katika umri mdogo, ambapo haijazoeleka katika dunia ya sasa. Na utakuta wanaweza wakadharaulika au wakafanyiwa hivyo vyovyote vile, mimi sijui. Lakini let me tell you, aliyekuweka hapo ni Mungu. Sawa? Fanya unachofanya. Fanya, kifanye, endelea. Endelea, endelea. You're not doing for people. Mimi ningekuwa nafanya kwa ajili ya watu, sijui tungefika hata hapa. Lakini anayekuita ni Mungu, na ana sababu zake kwa nini alikuita katika umri huo. Na let me tell you, usiogope kama Mungu amesema useme neno katikati ya hao ambao wana hivyo vyote ambavyo labda unaweza ukaona wao ndo wanastahili. Mungu akakwambia useme kitu, sema kwa hekima, kwa heshima, sema. Akakwambia waonye, waonye. Akakwambia wapongeze, wapongeze. Yaani wewe kaa kwenye nafasi ambayo Mungu anakuweka wewe ukae, kama Yeremia. Na Mungu akamwambia, Bwana nitakutuma kwa watu, utasimama na utasema katika hao, usiogope. Kwa hiyo do your work. Nikisimama pale nikiambiwa nilete hesabu, nianze kumtaja sijui fulani fulani, mimi Grace jamani nilishindwa kwa sababu kuna wale watumishi jamani ni wakubwa kuliko mimi, nikashindwa kuongea. Unafikiri ndio itakuwa sababu? Sitaeleweka. So kutumika katika umri ambao au katika umri mdogo na kuingiza kwenye field ambazo zina mapokeo fulani hivi, it's a bit challenging. Kwanza mtu ukimpelekea taarifa, kwanza anakuona, anakuangalia kama huyu ana unasema nini labda. Umeona? Lakini all it's good. It's good. Na mimi kwa kweli sijui niseme nini. Mimi lengo langu kuja kuongea ni kuwatia nguvu wengine. Sawa? Na wajue kwamba waendelee na safari ya Bwana, waendelee na kazi ya Bwana. It doesn't matter. Haijalishi kwamba wewe ni katika eneo gani, una umri gani. Wewe fanya kwa uaminifu, kwa heshima, kwa hekima, ifanye hiyo kazi. Huenda kawa kuna kitu ambacho Mungu amekupa wewe kwa ajili ya hata huyo mtu ambaye anakuona kama upo upo tu, au anakuona bwana wewe una umri mdogo, una nini cha kuniambia mimi najua kila kitu. Ndakawa na kitu kwa ajili yako, na kitu kwa ajili yako, lakini labda unashupaza shingo. Sijui, I don't know. Lakini sijui kwa nini nimeguswa na kusukumwa niseme hili, lakini pia lengo langu pia ni kuwatia moyo watu wengine. Kwa hiyo wapo watu ambao wanataka kujiunga na shule hii, karibu na wewe ujiunge. Wako watu wengine wameshaanza, tunafanya registration.
Na registration itaisha tarehe 30 mwezi wa 9. Kwa hiyo register, namba ipo hapo, unaandika tu shule ya waonaji na washauri. Usiandike vitu vingine vingi. Hivyo tu, then unatumiwa mwongozo namna ya kufanya registration. Na Mungu akubariki. Kuna vitu vingi vingi sana ambavyo kanisa la leo linahitaji sana. Na utafanya kazi ya Mungu bila stress. Niamini mimi. Niamini mimi, kwa vitu ambavyo utaenda kuvisikia na namna ambavyo utafanya prayers, you will do the work of God with no stress. Kwa njia tu ya counseling na kupata neema ya kuona wakati unaongea na mtu, wakati mtu ambaye anakuambia 1 2 3 4 5, unakuta through that unaona vitu, unajua sehemu gani ya kumcancel, which is in church. Kitu kama hicho nilisema mwanzoni kwenye video, kitu kama hicho kimepuuziwa. Counselors hamna kanisani. Sio kila mtu ni counselor jamani. Counselors hamna kanisani. Kati counseling ni deliverance kabisa. Mtu unafanya deliverance, unamcancel, unafanya deliverance. Amen here. We njoo uje kusikia. Ni kwa chanzo kipi unatoa huo ushauri? And if kama ni kweli, maarifa gani ambayo, yani niseme ni chanzo kipi unatolea huo ushauri? Je, mtu anakuwa ministered akitoka hapo? Lakini pia nikaongelea kwamba washauri wako wengi sana kwenye maeneo sijui ya ndoa, mnasema semina za ndoa, semina sijui za nini, lakini maarifa ambayo ni potofu, ambayo hata Baba Mungu hayakubali kwenye maeneo hayo, mnayaingiza kanisani. Watu wamekuwa na maarifa potofu sana, na wakifanya vitu ambavyo vinamchukiza Mungu. Kwa nisemeje, kwa hilo pazia inasema kwamba semina ya ndoa au washauri katika eneo la ndoa. Nikasema pia sio kila mtumishi ana jina la mtumishi wa Mungu ni mshauri mzuri kwa ajili yako. Wengine wako watu tena, wengine hadi ni wazee. Ukiwasikia wakikushauri ni wanakushauri upuuzi na ujinga. Samahani kama nimetumia hilo jina, ila ndio ilivyo. Ni ujinga mtupu. Na Mungu hayupo katika hilo. Hilo watu hawaliongei ndani ya kanisa. Kwa sababu wao wamevaa ile vazi la kikuhani la utumishi, tunaona ni sawa tu. Lakini je, hao watumishi, wewe unasema wewe ni mtumishi na Mungu amekuita kwenye eneo la ushauri, unatoa chanzo kipi cha kumfanyia mtu counseling? Chanzo kipi wewe unatoa hayo maarifa au ushauri au hiyo counseling unamfanyia huyo mtu? Chanzo kipi? Kwa hiyo ni kitu ambacho Baba Mungu amekiona sasa hivi kwenye kanisa ni important sana. Tukaongelea kuhusiana na matatizo, changamoto ambazo watu wanatuletea watumishi nyingi sana. Msongo wa mawazo, wengine na changamoto za nini, za kihisia kwenye labda maeneo ya uchumba na ndoa. Mtu kama huyo, how are you going to counsel? Mwingine amefilisika, alikuwa yuko vizuri amefilisika. Changamoto ni nyingi sana, msongo wa mawazo sasa hivi, small age, tena vijana. Wewe sio vijana tu, hata wazee, yani wako wengi sana sasa hivi. Huo ugonjwa wa msongo wa mawazo, depression, yani ni kama mchele sasa hivi kila mahali. Wengine vitoto vidogo vya sekondari. Kuna vitu vingi wanavipitia, they need counselors. Inahitaji pia na jicho, sio counselor tu, hapana, si ya counselor, muonaji mshauri. Mwingine kwa kumtazama tu unajua this is not, ngoja nimwite huyu binti pembeni, kuna something. Lakini wakati lazima ujue huyu mtu si ya counselor. How is going to approach this person? Je, tu ni kwamba tu hawa tumewachagua tu watakuwa ushauri kwa sababu ni wanamvi? Samani, I'm talking like an example. Sawa? Ila nawaheshimu sana. Mimi mwenyewe ninayo mvi hapa mbili tu. Unatamani mvi hata chache hivi. Kwa hiyo okay, sio tamani sana, lakini yeah, let's go. Let's go on. Kwa hiyo and sometimes inahitaji jicho. Watu hao wako mabinti hao kanisani. Muone Uwezi tu wakasema vitu vingine. Inahitaji a person to stay, to ask, to nini, counselor, how are you going to see, how are you going to counsel mtu na kuminister tu umemcancel tu hapo afu umemwachia hapo hapo.
Sio kwamba
Unamvuta mpaka kwenye eneo la uponyaji. Yaani huyu mtu anahitaji uponyaji. Mwingine anataka kufunguliwa. So it's another grace, it's another level of grace. Sio tu kwa sababu mimi ni naitwa nini apostle nini, I'll do this. No. So this is something kama imekufikia wewe ujue kuna kusudi. Kama sio wewe basi muingize kwenye hii shule mtu mwingine ambaye unaona anafaa. Sawa? Mregister mtu mwingine ambaye unaona anafaa apate knowledge. Tutakuwa na siku 3 za nguvu. Darasa kabisa, we'll be writing, ajiandae kabisa na peni, sio na peni na daftari, we'll be writing, lakini also tutakuwa na moment of impartation of grace. Kwa hiyo Mungu akubariki sana kwa wewe ambaye mwenye sikio la kusikia. Shalom. Also, kitu kingine ambacho nilikuwa nataka niseme, nampenda Bwana Yesu, nampenda Bwana wangu sana sana kwa moyo wangu wote. Na ningetamani ningemkumbatia tu yani muda wote, yani au nikae tu kwenye miguu yake muda wote. Ni raha ambayo haielezeki. Kwa hiyo nataka tu niwatie wivu na Bwana wangu. Ni kwa namna nzuri sana ambayo ameweza kujifunua kwangu. But I have a good news to you. God is us.
is with us.
Emmanuel, Emmanuel, Emmanuel. God is with us. Wanafamilia Seer. Na ametuashua. Kwa hiyo where we are heading, it's glory. It's really, really glory of God. Because sasa God is with us. So it's another season, it's another shift. Lakini usisahau katika hii miezi minne ya September, miezi minne ya Mbar, yani September, October, November, December. Anza kunenea mpaka sasa hivi unataka mwaka wako uishije, uishije mwishoni. Nini kitokee? Nenea, nenea, omba, mwingine funga. Yani tumalize huu mwaka kwa ushindi. Umemwona jamani, umemwona huyu kipepeo mpaka aje kujionyesha kwenye kamera jamani. Haya. So nitaongea vitu ambavyo utajiuliza sana. Na mimi nataka nikuache na maswali. Kabla Yeremia hajaumbwa tumboni mwa mama, Baba Mungu alimjua. Alimjua na kumchagua kufanya jukumu duniani. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi mwenyewe Grace, kabla sijaja hapa duniani, sikuwa mahali nimefungiwa huko, eti nimekuwa locked. Sijui unanielewa. Nakwambia sasa vitu ambavyo nilivyoviona. Ndo naenda hivyo katika hiyo revelation nyingine ambayo nitaishia katika eneo la angels. Kabla sijaletwa hapa, sio kwamba eti kuna mahali wanilokia ngling wakanifungia na ufunguo. Ngum, hutoki huku mpaka uende duniani. Alafu ndo baadaye Mungu akasema, kwenye loki yangu hapa nani nimchukue? Hapana. Sijui kuhusiana na wewe. Lakini hapana. I wasn't locked.
Sikuwa nimefungiwa sehemu, sasa ndo akasema sasa Grace nimchague aje duniani awe muonaji. Ehe. Hapana. Unajua nilikuwa nafanya nini? Unataka kujua labda nilikuwa nafanya nini au labda wewe. Ehe, nafanya yani huwa naongeaga mimi mfano ili nikueleze ninachokiona, ninachokijua, nilichofunuliwa, na ujijue kwamba na wewe katika wale walioteuliwa, katika wale walioteuliwa ulikuwaje, yani ulikuwa unafanya nini au na vitu kama hivyo, yani ujifahamu zaidi in short, na utukufu mrejee yeye. So sikuwa nimekuwa locked, nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa niko kwenye kitengo ambacho niko nafanya kazi. Then it came a time I was one of the chosen to come here to do his work, ambapo ni wewe pia, sio mimi tu, wewe pia unayenisikiliza, uliyechaguliwa. Umenielewa? Uliyechaguliwa. Kwa kitu ambacho umealign nacho hakitofautiani sana na kitu ambacho ulikuwa unakifanya huko. Hakitofautiani sana. Kunaweza kuwa wengine wanaweza kuwa na tofauti, lakini hakitofautiani sana. Na kitu ulichokuwa na passion nacho sana hakitofautiani na kitu ambacho ulikuwa unafanya huko. Naongelea wale walioteuliwa. Kwa hiyo unajulikana, unafahamika, na hata umekuja hapa, yote ilikuwa ni safari ya wewe kujua wewe umeitwa kuwa nani. Baba yako ni nani? Baba yako wa mbinguni, kusudi lako ni nini? Ndio maana pale ambapo utakuta mtu mmekuja kujigundua unakuwa na hasira ya ajabu, yani kwamba muda wote huu jamani nimeupoteza, kuna kusudi sijalifanya. Unakuwa na hasira na unakuwa na bidii ya kufanya kusudi, yani kama hamna yani kingine chochote. Umeona? Kwa hiyo haukuwa locked sehemu ile, umelokiwa huko, yani kwamba tuwe ndo tunachomoa watu huko. Naongea hivi kwa sababu kuna kitu kingine ambacho nilishia kukisema, nakumbuka nilikiona kwamba kuna mtu nilikuwa naomba naye, yani hivi kabisa hivi physically, kuna mtu nilikuwa nafanya naye maombi kupitia simu, nikajikuta miaka 20 mbele ijayo ni nikae vizuri kwanza. Nikajikuta miaka 20 ijayo nilimtembelea yule mtu, yani so nitamtembelea huyo mtu, lakini sitakuwa mwenyewe, niliambatana na wazee, tukaenda pale, nikamnongoneza maneno. Alikuwa kama sehemu hivi, yani kama ya chumbani hivi, nikamnongoneza maneno ya kumtia moyo. Lakini nilijikuta ni mimi mwenyewe miaka 20 ijayo tulipita kwenye ukuta, yaani kwamba tulitoka huko ni kundi kabisa, alafu tukaingia mule, tukapitia kwenye ukuta, alafu nikamnongoneza ya maneno. Ila waliokuwa wameungana na mimi walikuwa ni wazee, wazee ambao hawainami hivi hawana kikongojo hivi, wamesimama hivi ili ni wazee. Yale maono yalinishitua, lakini kitu ambacho nacho Waza ni kwa kilichonishangaza zaidi ni kwamba wakati nafanya kile kitendo ikaonekana ni kitu ambacho nilifanyaga miaka zamani, nilikuwa hivyo, alafu nikana kwamba nimekuja hapa kwa wakati, alafu tena ikaonekana kama nitaambatana tena na wenzangu. Nakwambia kitu hata ambacho mimi pia mwenyewe kinanishangaza, wakaonekana kama ni kitu ambacho ni kama wewe umetoka kufanya kazi sehemu. Ni wenzangu hao, ni sehemu ambayo nilikuwa nimeshafanya kazi, sasa eti nirudi tena baada ya miaka mingi. Sasa miaka 20 hiyo ijayo, jumlisha na hii miaka ya kwangu sasa hivi. Sasa hiyo miaka 20 ijayo, wewe hapo ndo ujibu kwamba Seer sijui anakuwa wapi. Hiyo jibu wewe, mimi sikuambii jibu, wala sijui kama kuna jibu. Mimi mwenyewe sijui. Sawa, ila ndo nilichokiona kwamba wakati tumeingia dunia, inaonekana kama hatukuwepo duniani, tukaingia duniani kufanya task. Tukasafiri mpaka kwenye hiyo nyumba ambayo tukamkuta huyo mtumishi. Alikuwa yuko peke yake. Tukafika pale, akawasikia uwepo wetu, nikaenda nikamnong'oneza. Lakini miaka 20 ijayo, listen to me, nikwambie kitu kimoja. Sorry, kumbe ilikuwa imeshakatika. Kumbe mic ilikuwa haiongei tena mitambo jamani. Hamjaniambia. Kwa hiyo, I hope mnanisikia. Kwa hiyo sasa, ndo nataka nikueleze namna ilivyo. Ndo naingia kwenye angels hapo. Wakati ilivyoonekana kwamba tumekuja duniani na hao ilo kundi kumtia moyo yule mtu, ikaonekana kwamba mimi nimekuja huku kwa kibali. Umeelewa? Yaani nimekuja kwa kibali, sio kwamba niko kwenye position kwamba I can come on earth whenever I want au nitakapojisikia tu nije tu. Imeonekana nimekuja kwa kibali na nimekuja kutimiza hilo kusudi. Umeona? Inaonekana kama niko mahali ambako sio kwamba I'm free to do whatever I want. Sijui niwaambie leo au niwaambie siku gani, yani hata sielewi, naona kama hamnielewi. So, tuachane na hiyo. Angels wamekaa kimpangilio. Nikisema kumpangilio namaanisha kwamba tufanye mfano kama kuna taasisi moja. Taasisi ile ina viongozi wake. Tuseme ina departments mbalimbali, umeona? Na hizo departments kuna viongozi wao. Departments zinatofautiana. Umeona? Na katika hizo departments kuna wafanyakazi wengi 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 wako kwenye hiyo floor. Umeona? Lakini hiyo taasisi lazima iwe na rules ambazo hazitakiwi kuvunjwa. Zikivunjika kuna adhabu zake. Sasa ndivyo ninavyokuambia kuhusiana na hawa viumbe. Kuna departments. Nikikwambia ni taasisi inayojitegemea, inajitegemea. Ukisema angels inajitosheleza. Sijui unanielewa? Ina rules na principles zimewekwa ambazo hazitakiwi kuvunjwa. Huwezi ukaona malaika yupo tu anafanya mistakes zake. Yaani wale viumbe ni wa ajabu. Mungu mwenyewe amewa create. Lakini kitu ninachokuambia ni kwamba Wako wengi. Kila field mtu anafanya kazi yake. Wako watu wa uokoaji, wanafanya kuokoa tu, yani wako kwenye eneo la kuokoa tu, yani wanamuokoa kama kuna mtu yupo kwenye hali ya kwenda kujiua au kwenda kupata ajali ya kufa au kwenda ana msongo wa mawazo labda hivyo anaelekea kwenda kufanya kitu ambacho ni kibaya, au nisemeje, kuna kitu ambacho accidental kitatokea, ataenda kufa. Wako malaika wa waokoaji, yani wanaokoa watu ambao wanaelekea, sijui unanielewa. Hiyo kitu I witnessed, yani hiyo kitu nili witness ni kitu ambacho ni real. Nimeshai ku encounter hao angels waokoaji katika kipindi fulani cha maisha yangu huko nyuma. My dear, wanaokoa. Yesu ndo anaokoa ndio, lakini those people ningesema ni wanafanya kazi yao. Walini drag attention yangu kiasi kwamba everything changed. I started focusing kwamba there is another world. Yani ndo hapo nikajua kuna upande mwingine. Yani ndo katika ile hali yangu ya kuokoka sasa, ndo hapo nikajua kwamba ulimwengu wa roho is real. Because the moment ambao nilikuwa nimefika ilikuwa ni danger zone, and namna ulimwengu wa roho ulivyokuwa una, au angels walivyokuwa wana drag attention yangu, I cannot explain. Ndo nikajua kabisa kwamba ulimwengu wa roho is real. Is real. Hiyo wako hao, wako wa eneo la sifa, wako eneo la utukufu, wako finances. Ukiwaona hao watu wa finances au angels wa finances, yani mpaka unachanganyikiwa. Unasema ha, si huyu hapa nimepata. Namna ambavyo wanapia, wanavyo dress and whatsoever. Wako kwenye eneo la finances, wako kwenye eneo la maarifa. Yaani unajua imejitosha, ni taasisi. Ndio maana sitaki kutumia neno la taasisi kwa sababu kama imone, lakini natoa mfano la taasisi, namna ambavyo imeshiba, ina departments, ina viongozi wa departments, na katika hizo departments kuna wengi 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 wengi. Guys, it's an army of God, of God. Bado kuna wanajeshi. Aya, angels. Alafu unasema eti upande wa adui ni mkubwa kuliko upande wetu. Wewe nani akakwambia? Kama Elia, hadi Elia mwenyewe anakwambia walio upande wetu ni wengi kuliko upande wao. Alafu wewe leo ukae tu unajua kwamba oh, shetani anataka kukuvuna wewe. Yaani yeye yuko hapa kukuvuna wewe. Ila upande wao sio wengi kama upande wetu. Na hawana nguvu kubwa kama upande wetu. Sio, unanielewa? Hicho ndio kitu kinachotupa ukiburi kwamba aliye upande wetu ni mkuu kuliko aliye katika dunia hii. Kama tu yani wingi wa viumbe alivyonavyo vinaweza vikasurpass your understanding. Hivi ujue Baba mbinguni how rich he is. Not rich kwamba kumaanisha hela, yani is rich in every corner. His wealth in every corner. I'm here to express him. Sijui niongeaje. Najisikia hapa naongelea, najisikia kububujika ndani ya bubujiko la Bwana. So, kwa sababu nasikia raha namna ninavyomuongelea, yani that is what it is. Na kwa nini sasa uwe na hofu? You are chosen. Wewe umechaguliwa. Na kuchaguliwa hiko ni kumaanisha kwamba kabla hujaja hapa, you were doing something before. Haukulokiwa tu kwenye kichumba eti umelokiwa. Sasa Ndio umechaguliwa. You are doing something, you are part of them. Uko sehemu, yani kumaanisha kuchaguliwa kwako wewe kumekupa fursa hata hawa walioko sasa hivi tumewabakisha huko katika ulimwengu wa roho, wanaonea nyinyi wivu, wanaonea nyinyi raha. Kwa sababu mnaenda kuketishwa, mnaenda kuketishwa pamoja na Baba. Yaani sijui niwaambieje, you have got a privilege to be chosen, kushiriki ufalme, kutawala pamoja na, you are part of his kingdom katika ubora zaidi. Usijifananishe wewe na malaika. Hicho naomba nikuambie kwanza. Usijifananishe wewe na malaika. Yote naongea hapa ni kuonyesha uajabu wa Mungu, lakini pia ujue nafasi yako kama mwana ni nafasi bora zaidi hata kuliko viumbe vingine unavyovisikia. Ya kipekee, ya upendo, ya kuchaguliwa, ya kuteuliwa, ni ya upendo. Itumie hiyo nafasi sasa hivi katika kufanya vyote ambavyo Baba anataka. Itumie kwa upendo. Yaani wewe fanyia kazi hiyo nafasi. Umeona? Maana hata hao viumbe ambao tunasema ni malaika na wengine ambao wako rohoni sasa hivi huko, wanatamani hata wangekuwa nafasi yako. Unanielewa? Kwa hiyo fanya bila kuogopa. Najua wamemwambafai huyo shetani aonekane kama big deal. Lakini niamini mimi, laiti ungejua the riches of our Father, namna ungejua the riches of the glory of our God and the presence ambao ndo alitu. Yaani laiti ungejua the riches na hizo riches akataka kushare na wewe, usingekaa kwa wasiwasi. Yaani tuseme vitu vinavyoendelea sasa hivi kwenye maisha yako ni magazeti tu, ni story kama unavyoona kwenye magazeti. 1, 2, 3. Why do you don't have to worry about anything? Just focus na kitu ambacho Baba Mungu anakuambia kwenye maisha yako. Fuate, toba rehema. Hakikisha tu kwamba uko kwenye line ya kwamba tunaelekea mbinguni. We have to focus on that. Sawa? Endelea, yani hakikisha kwamba you are uko vizuri na Baba. Your relationship. Jenga relationship yako. Itakusaidia sana. Kama unapofanya mahusiano na huyu ambaye unasema ni mke au mume, hivyo hivyo na yeye jenga mahusiano naye. Hiyo ndo meaning sana. Hiyo ndo meaning, yani hiyo ndo yenye maana zaidi. Umeona? Lakini nikwambie ndo hivyo, wako wa malaika sekta nyingi sana. Nyingi sana, nyingi mno. Na kitu kingine, wewe sio mtu wa kawaida. Nataka nikwambie kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Madam umechaguliwa hata kunisikiliza mimi hapa sio. Jua kwamba you're not normal. You are not normal person. Madam umepata nafasi ya kuungana na mimi kwenye mtandao wa YouTube na kunisikiliza, hiyo ikuthibitishie kitu cha kwanza, you are not among normal people. You are never one. Wewe sio mtu wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida, na mtu asije akakwambia wewe ni mtu wa kawaida. We live for his glory. Tunaishi kwa ajili ya utukufu wake, na utukufu wake tutauona. Utukufu wa mwisho ni mkubwa.
kuliko ule wa kwanza. No, sorry, hapa naona kama mnapigwa na jua. Hapa sijui mtakuwa mnaniona vizuri. Naona hapa kama mnapigwa na jua. So utukufu wa sorry. Dangu hapa yupo ana celebrate. Ana celebrate. Ana celebrate na malaika. Mnamsikia hapo kidogo, lakini msimjali. Yeye yupo mwenzenu ana enjoy. May God be with you. Na Mungu wangu awe pamoja na wewe. Jua tu kwamba Bwana Yesu anakupenda sana sana sana. Endelea kumpenda. Nimeamini kuna viwango vya kumpenda. Vingine hauwezi ukafeki. Vingine vinahitaji kweli umefika katika hatua fulani, ndivyo uone upendo wako namna ulivyo, umefikia katika viwango, ndio yani uone viwango ambavyo viko katika upendo. Hapo awali nyuma ni kweli nilikuwa nampenda Yesu, lakini kuna viwango nilikuwa sijafikia. Lakini katika kumfahamu Yesu zaidi na kukaa naye na nini, kuna namna viwango vinakuwa vinabadilika. Vinabadilika, vinapanda vya kumpenda Yesu. Na unaona hata namna unavyowaza, unavyofikiria, unavyotenda, unavyomwazia, yani inakuwa tofauti kabisa. Lakini kuna thawabu katika kuendelea kupanda viwango vya kumpenda Yesu, kuna thawabu. Ni kama mnakuwa connected, yani mnakuwa brothers, sijui unaelewa? Yani kuna point ya upendo mnafika, ni kaka yangu wa kwanza, ni kaka yangu, ni ndugu yangu wa kwanza. Kuna point kabisa unafika yani mwanzoni inaweza ikaonekana tu kwamba alikuwa ni historia au ni maneno au ni hadithi, lakini inakuja katika uhalisia kabisa kwamba ni ndugu yangu wa kwanza, ni kaka yetu, ni kaka yangu, sio yetu, ni kaka yangu. Wewe utajijua, lakini ni kaka yangu. Ni a point of love inafika, ukinichana mimi hapa DNA. Nilikuwa nasikia tu, yani kuna kipindi babangu alikuwa anasemaga hivi. Nilikawa najua tu kwa sababu tunashiriki damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu hapa ukinichana, alikuwa anasema uso ukinichana hapa, ukiachana na damu ya Yesu, DNA zinafanana. But ile point nilikuwa sijui. Lakini kuna sasa najua, yani sasa namuelewa. Yani mpaka naongea hapa najisikia hallelujah. Expressing feeling is hard to me, yeah? Expressing my feelings, it's really, really hard. Kwa hiyo, today is the day. Kwa hiyo, kufika ile point sasa ndo naelewa kwamba unafika point yani iwe isiwe, ije jua ije mvua, Yesu ni kaka yangu wa kwanza, damu moja. Ukinichana mimi hapo, ukinichana na yeye, DNA ni moja. You cannot separate me. Yani akidumbukia na mimi nadumbukia, yani niko namfuata. Akienda huko na mimi naenda, niko nyuma yake.